Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya YouTube Jugo Media, na ndivyo ambavyo basi tuko bado mazingira haya ya parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, tunapomsindikiza mpendwa wetu na kumwombea John Livet Libongi. Niko naye hapa mratibu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, naye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pengine anaweza akatuambia kidogo kuhusiana na mpendwa wetu John Livet Libongi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina. Mimi ni mratibu wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa majina yangu ninaitwa ni Pascali George Mtaki. Kwa kweli nimepokea kwa hisia tofauti kidogo huyu bwana Livet. Kwa kweli, kwa kadiri nilivyomfahamu, kwanza nasikitika kwamba Alhamisi tu nilikuwa naye. Aliweza kuja ofisini, tukatoka tukaenda mpaka Radio Tumaini, tukakaa pale, akasema bwana mtambulisheni, mpelekeni mumtembeze katika kila ofisi humo ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo nilimpa lifti, nikamshusha mahala fulani. Basi alinialika akaniambia bwana ana graduate. Kwa hiyo atawasiliana na mimi ili tuweze kufika katika sherehe yake, lakini nilikuwa nikitazamia simu yake.
Ndio.
Basi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu imeisha, sikupata majibu, lakini niliyopata baadaye ni kwamba huyu bwana amefariki. Kwa kweli nimehuzunika, lakini ni safari ya maisha kwa wanadamu. Ni kitu ambacho hatuwezi, ni swala la kupokezana vijiti, kwamba leo anaanza huyu, tusishangae sana, kesho atakuja mwingine.
Ndio. Ndio.
Lakini nahuzunika kwamba kuna mtu muhimu sana tumempoteza kutokana na kazi zake na umahiri wake katika swala la utangazaji.
Ndio.
Ukiwa naye hata katika mahojiano utafurahi, kwa sababu kwanza unajisikia uko huru sana.
Ndio.
Anakutengenezea mazingira ambayo hata wewe unayekaa mnajaribu kuzungumza jambo unajisikia kabisa kwamba una moyo wa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ni jambo jema na la kushukuru sana.
Ndio. Naam, ukiwa kama mratibu wa halmashauri ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ndugu yetu John Livet Libongi alikuwa ni katibu wa parokia teule ambayo sasa ni parokia teule ya Bikira Maria wa Imakulata.
Ndio. Yes. Exactly.
Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni Kigango na alipambana kweli kweli. Unamzungumziaje John Livet kama kiongozi wa halmashauri ya walei?
Ni mtu anayejituma sana. Yaani unajua lile swala la utumishi kwake ni kitu ambacho kiko ndani ya damu. Sio yule mtu ambaye unaweza ukasema kwamba umpush kwamba fanya, unamsukuma, hapana. Yaani ana ile karama ya kupenda kujituma, kufanya kazi, na anajitambua kwamba yeye ni mtumishi.
Ndio.
Na ndio maana kama unavyosikia anazungumza kwamba falsafa ya ufagio ni unyenyekevu.
Ni unyenyekevu.
Yaani hilo ndilo analoli apply. Kwa sababu haendi tofauti na hilo. Kwa mfano, mimi najaribu kusema kwamba kwa sababu mara kadhaa anakuja ofisini kwangu, hata anapofika pale, namna ambavyo anaweza kuwa anajiweka kwako, anavyojishusha, unaona kabisa kwamba huyu ni kaka, lakini the way anavyosimama ni tofauti na watu wengine ambaye unakumbana nao katika mazingira fulani.
Ndio.
Anataka umjue kwanza yeye ni nani. Huyu bwana ni wa tofauti. Lakini pia katika ujukumikaji amejibidisha. Kwa mfano majukumu ya huko Radio Tumaini anayafanya kwa wakati mzuri, mambo yake ya uimbaji anayafanya vizuri.
Ndio.
Utakumbuka hata tulipokuwa tukiwa tunaenda kwenye sherehe labda za upadrisho na nini, ni mtu ambaye anajua hata liturujia hii sasa hivi, sawa, askofu anasema hiki, na baada ya hapo ni nini kitafuata, na baada ya hapo ni nini kitafuata.
Sana.
Kwa hiyo alikuwa anafiti hata katika mazingira kama yale, kwa maana ya kwamba ule ushereheshaji katika misingi ya kikanisa alikuwa anafahamu sana.
Ndio. Kweli kabisa ambayo nazungumza, hata mimi pia naweza nikawa shuhuda mwingine.
Yeah. Yes.
Nafikiri hata vyombo vya habari vilikuwa vikitegemea vikifika sehemu vinasubiria John Livet awape protocol ya maaskofu ambao wamefika siku hiyo.
Sawa kabisa.
Ni kweli kabisa. Basi baba, nikushukuru nami nikupe pole, japo wote kwa pamoja basi tuweze kumwombea mpendwa wetu apumzike kwa amani.
Amina. Basi tuendelee kumwombea na safari yake hiyo.
Amin. Asante sana.
Asante sana.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana, na bado niko katika viwanja hivi vya parokia ya Magomeni. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, na leo nikiweza kwenda na falsafa ile ya ufagio ni unyenyekevu, na yule aliye mdogo kati ya wadogo wote John Livet Libongi ndio ambaye tunamwombea, nasi tuweze kuikamilisha safari hii salama na kamilifu.